Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano unaohusu matumizi ya ICT uliowashirikisha wanachama kutoka nchi 16 za SADC ikiwemo South Africa, Namibia pamoja na Tanzania katika ukumbi wa Madinatul Bahr nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Waziri Khalid amefafanua kuwa kufanyika kwa mkutano huo kutafungua fursa za kiuchumi kupitia masuala ya utalii na usafiri.
Katika kupromote masuala yetu ya kiuchumi, hasa uchumi wa bluu ambao unasisitizwa sana sasa hivi na Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika masuala ya uvuvi, katika masuala ya oil and gas, lakini pia katika masuala ya usafiri baharini na utalii. Na swala hili pia tumelizungumza kwamba matumizi ya teknolojia ya habari katika sekta zote hizo za uchumi wa bluu ni kitu muhimu na hatuwezi kukikosea.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabiri Kuwe Bakari amesema lengo la TCRA ni kuimarisha huduma za mawasiliano hasa kwa wananchi wanapotoka kwenda nchi moja na kwenda nyingine.
Huduma za mawasiliano, bei zake zinavyoweza kupatikana kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hasa kwenye eneo hili la SADC. Kwa utakuta hapa kuna nchi 16 za SADC na waliokuwepo hapa ni wataalam wanaotoka kwenye mamlaka za mawasiliano kwenye nchi hizo.
Mkurugenzi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Mzee Suleiman Mlewa amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na juhudi za kuondosha matatizo mbalimbali katika mawasiliano hasa katika baadhi ya maeneo ikiwemo vijijini.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kabisa kuondosha matatizo ya mawasiliano hapa Zanzibar, na vile vile mnafahamu kwamba tuko kisiwani na kisiwa ni mawasiliano. Bila mawasiliano kisiwa bado hakijawa active.
Mkutano huo wa siku 5 utajadili mada mbalimbali ikiwemo mbinu za kutanua mawasiliano katika nchi na kupatikana kwa bei nafuu. Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.